Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV, like, share, and yes.
Ndugu mpendwa msikilizaji, mtazamaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, nikikutakia kila laheri mahali ulipo na nikikushukuru kwa sapoti zako ambazo unajaribu kuzifanya, unajitahidi sana. Mungu akubariki. Na ndani ya Mpako TV tuko na mchungaji Hassani, na ndiye anayetamba kwenye mitandao. Asipokuwa kwenye Good Morning Online TV anakuwa kwenye Mpako TV.
Ndio.
Na yule mtangazaji wa Good Morning Online TV asikie mahali alipo kwamba ndani ya Mpako TV tunamfuatilia sana.
Ndio.
Aha. Sasa tunataka kujua kwa nini mchungaji Hassani anapendaga sana mambo ya social media.
Social media.
Yeah.
Ni sehemu ambayo inarusha habari kwa uwepesi na inawafikia watu wengi. Na cha pili, makanisa yetu ni madogo.
Yeah.
Kwa hiyo kuja hapa naweza nikapata kanisa kubwa waumini wengi.
Kwa hiyo wewe lengo lako la kutamba mitandaoni ni kutafuta waumini au unapeperusha ujumbe?
Ni habari, niwafikie wengi.
Habari njema. Na maana ikishawafikia ndo wamtafute Hassani.
Ndo furaha. Wamtafute Mungu. Wamjue Mungu. Ndo furaha yetu.
Yeah. Karibu ndani ya Mpako TV.
Asante sana.
Tunakupendaga sana na watu wake.
Na sisi tunawapenda pia.
Yeah. Basi kuna siku moja ambayo uliweza kuhubiri ukasema kwamba teme ya siku hiyo ni ufalme mpya una shida.
Una shida.
Kwa nini ufalme mpya usiwe ni una mambo mazuri lakini unakuwa na shida? Kwa nini?
Hiyo habari tuliweza, ujumbe huo tulipewa na Mungu kwa sababu ya nyakati tulizo nazo. Ni kuwakumbusha watu, tulikuwa tuna habari ya kusema wakati Yusufu mfalme yule alipofariki, pakaja ya mtoto wake sasa ambaye hajafahamu kundi hili. Kwa hiyo hawa watu walipata shida. Sasa ukiangalia leo kwenye makanisa mengi tunao watumishi wengi ambao hawatufahamu, ni wapya, ni wageni. Kwa hiyo tuna shida, Wakristo wana shida, watumishi wenzetu wana shida. Kwa hiyo nikapewa ujumbe huo niwaambie watu, kuwatia moyo kwamba jamani, hii ndivyo ilivyo, ufalme huu, utawala huu mpya lazima utatutesa. Ndio lengo la kuwatia moyo na kuwakumbusha kwamba hali walionayo wanayopitia wajue kwamba hata wakina Yusuf wana wa Mungu walipitia hayo kwa sababu mambo mapya.
Tunaomba utufafanulie kwa kiroho na kimwili.
Ndio.
Yeah.
Kiroho, acha tuseme kiroho. Kwa kweli ufalme mpya, tuseme kwa mfano tunampokea mchungaji ni mpya. Sasa atatuongoza sisi. Hajui ahadi tulizonazo. Hajui tunavyotembea na Mungu. Kwa hiyo tusipopata neema ya Mungu tutateswa, kwa sababu tutaendeshwa jinsi ambavyo hatukuwa tunaendeshwa. Ndivyo maana yangu ni kwamba kuwakumbusha hata wachungaji wapya, wa viongozi wapya, kwamba uongozi wao unawatesa watu. Unajua unaweza kutesa watu sijue na usijielewe kwamba katika uongozaji wako unatesa watu. Kwa hiyo na pia ni kuwaambia viongozi kwamba uongozi wao hatujafurahi nao, unatutesa. Kuna sehemu nakuta watu hawana ibada, hawana maombi. Kwa sababu ya kiongozi ambaye hakuwazoea, hajui, ni mpya. Yani maana yake ingine wokovu mpya, ugeni ugeni. Kwa hiyo unakuwa na shida kwamba Wokovu mpya, kitu kipya kinakuwa na shida.
Tukienda kimwili.
Kimwili hata pia Marekani tulipofika tulipata shida. Hata kazini kwako unapopata supervisor mpya unapata shida. Hautapata break ambazo ulikuwa unapata. Hautapata yani utafanya kazi, atakuchokesha, yani itachukua muda. Ingine ni kwamba kumzoea. Kwa sababu yule kuna mzoea, nikisema ile atanisikia. Kwa hiyo kila kitu kipya kinakuwa na shida. Akiwa na mafanikio kwa urahisi urahisi. Ndio maana yangu.
Kwa mfano tuchukulie kama kiongozi wa nchi anapoteuliwa na akaleta mabadiliko, tayari tuseme huo ni uongozi mpya unafanya kazi.
Ni uongozi mpya, uongozi mpya.
Kama vile tulivyoona kwamba hususa watu wengi walirudishwa kwao, mambo kubadilika, vitu vingi. Na pale inapokuwa hivyo, na wakati ulifanya ulichagua ukiwa unadhani kwamba huyu mtu kulingana na skendo zake naona kwamba mambo ni mazuri, na akaja akawa ni mfalme mpya ambao una shida. Je, inakuathiri kiasi gani ndani ya moyo au katika maisha yako?
Kwa sababu ulimchagua mtu ukitegemea kwamba kuna mazuri, sasa panakuwa na mabaya, lazima moyoni uwe na kusema kumbe ningejua nisingemchagua. Kwa hiyo kila mtu yoyote, hata kitu kipya, hata ndoa utajaribu kufanya ili yani waonyeshe watu kwamba we ndio bora. Vile sasa vya waonyeshe watu na waumiza wale watu, kwa sababu lazima utasukumana na watu, utachukua vitu ambavyo sivyo. Yani kitu kipya, sio kwamba uongozi mpya ni mbaya, bali utajaribu kuonyesha yule ambaye alikuwepo pale hafai. Utafanya mabadiliko. Sasa tukija kiroho, tuache kimwili, kwa sababu kimwili tutaendana nao tu. Tutaendana nao. Tuseme kiroho, kwa sababu kiroho inaathiri mambo mengi. Kimwili haiwezi kaniathiri wewe. Kama tunashindana, mimi naacha kazi natafuta nyingine kazi. Lakini kiroho siwezi nikaacha kanisa nitafute nyingine kanisa. Kwa hiyo nitateswa. Tuseme kiroho, ufalme mpya, uongozi mpya, au vitu vipya, au kwaya mpya, kila kitu kipya ujue, yani kiongozi wa kwaya mpya, yani kila kitu unachojua ni kipya, kilazima kiwe na shida.
Asante sana. Bado tuko na Hassan mchungaji kutoka Bowling Green, na ni mtu ambaye anapenda social media.
Absolutely.
So tunataka kujua ni namna gani tujilinde na uongozi mpya.
Ni hatari kwa sababu lazima tuwatii. Ni msimamo. Kuna vitu vingine ni Mungu na wewe, na kuna vingine ni kiongozi pamoja na Mungu na wewe. Kwa hiyo ni kuangalia ni vitu gani, njia gani anazokuongoza. Kuna issue ya Mungu na wewe, hiyo haina kiongozi. Ni maamuzi. Kwa mfano kutenda dhambi, kuomba, kumtolea Mungu. Au kiongozi mbaya namna gani, haitaacha wewe kumtolea Mungu, haitaacha wewe kuomba, hata kuacha wewe kufanya yale ambayo ni wewe na Mungu. Kiongozi yupo ni mbaya, lakini kuna vitu vingine baina yake na wewe na Mungu pia. Kwa hiyo lazima uangalie vile ambavyo ni vitu gani unatekeleza.
Kuna kitu ambacho sijaelewa mpaka hapo. Ni wakati gani tutajua kwamba huu uongozi mpya una shida na hawa wanaoongozwa na wenyewe wana shida? Tutajuaje kati ya watu wawili, kiongozi na wanaoongozwa, tutajuaje watu ambao wako wakamilifu?
Wanaoongozwa tuache kwanza, kwa sababu wanaoongozwa kwanza ni vipofu. Ni watu ambao wanahitaji mwongozo. Tubane kwenye kiongozi. Kiongozi tutamjuaje kama ni mbaya? Kwa sababu maandiko yanasema tutawajua kwenye matendo yao. Kwa sababu maandiko yanasema kuna sheria zinazomfanya mtu awe kiongozi.
Sio kwamba wewe ni kiongozi tu, kuna vigezo.
Yep.
Kiongozi lazima awe ni mtu asiyopenda fedha. Namba moja. Kiongozi wa dini, lakini wewe ni kiongozi wa dini kwa sababu kiongozi wa dunia wanapenda fedha. Na hilo kupenda fedha sio kwamba hatutapenda fedha. Zile fedha za aibu ambazo zitakusababisha ufedheheki. Zile fedha ambazo utapiga dili mpaka na watu wanakushangaa, ni mchungaji huyu. Zile aibu. Kwa hiyo hiyo ni kigezo. Ukiona kiongozi wako anapenda fedha za aibu, yuko tayari kuuza hata vyombo vya kanisa ili apate fedha, au kuna kiongozi anapenda fedha, atawashirikisha watu kupata fedha za aibu. Kigezo huo kiongozi utakuwa na shida kwa sababu mtamwacha Mungu. Kigezo kingine, kiongozi lazima awe mvumilivu kwa aina yote. Lazima uwe mvumilivu.
Awe mvumilivu.
Kiongozi yoyote lazima awe na siri, kwa sababu wale watu anaowaongoza kuna watakayelalamika, kuna watakayemletea fulani amesema hivi. Tunaona hata nyumbani tulikuwa kwa watoto tunaenda kwa mama, anasema fulani amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mama ni mtunzaji, lazima tunze kwa sababu watoto wote ni wake. Kiongozi lazima awe ni mtunza siri. Awe ni mtunza siri. Tena kiongozi lazima asiwe na wivu. Kiongozi yoyote anayenisikia, nafikiri wananielewa, wananisikia kwenye au hawezi kuwa na wivu na anawaongoza, kwa sababu katika wale anaowaongoza wataibuka viongozi, wataibuka karama mbalimbali za kupita hata kiongozi. Kwa hiyo akiwa na wivu ataua zile karama ili wasije wakampindua.
Sana wa mute mute.
Hiyo ni kosa, huo sio kiongozi. Kiongozi ni mtu anayefurahia kuona mbegu zinachipuka, kuona mazao, kuona panapatikana kiongozi mpya. Herode alikuwa kiongozi mbaya, hakupenda mfalme mwingine. Ukiona una kiongozi hatamani wengine, huo sio kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anatamani wengine waendelee, na ni kiongozi yuko tayari kulala njaa, wewe anayewaongoza wa kule yuko tayari kufa, lakini ya kondoo.
Kwa sababu ya kondoo.
Musa alimwambia Mungu, hawa Mungu alikuwa amekasirika, anamwambia nitawaua, kwa sababu kiongozi lazima awe na connection na Mungu. Na hilo tutalizungumzia. Sasa Musa akasema hivi, akamwambia Mungu, nianzie mimi ondoe
Ndo.
uwaue baadaye, mimi sipo, Sioni.
Nikiwa sioni.
Kwa hiyo unaona moyo wa kiongozi yuko tayari kunawisha wengine
kufa kwa ajili ya kondoo.
Yesu alinawisha wanafunzi miguu, mpaka Petro anasema hapana. Akamwambia Bwana, nisipokufanyia hivi wewe nakutimua. Naona haufai kwa nami. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye yuko tayari kuona mafanikio ya wana, kwa sababu tunaomba Mungu ili kondoo zibarikiwe. Sasa watabarikiwa. Sasa wewe huwezi kurudi tena ukawa na wivu, oh, kwa nini Bosco anapata biashara? Huo sio uongozi. Uongozi huo unakuwa umeharibika.
Sawa kabisa.
Na kuna vigezo vingi. Hapo sasa viongozi watajijua wako wapi. Kiongozi lazima awe ni mtu ameokoka, anamuogopa Mungu. Ni mtu anatakiwa awe ana connection na Mungu aliyemtuma, kwa sababu analeta ujumbe. Ni kama vile wewe ni kiongozi, wewe ni mayor, lazima uwe na connection na governor, kwa sababu habari itatoka juu. Jamani, mabarabara muyasafishe. Sasa kama hauna connection na huyu, hautasafisha barabara na hautajua mayor atakuja lini. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho Lazima awe na connection na Mungu, kwa sababu ndiye atakayepata taarifa Mungu atakuja lini, Mungu anawatembelea lini, Mungu anamfunulia, analeta mafunuo, analeta funuo katika kanisa.
Mhm.
Vingine ni mtu ambaye hana tamaa.
Mhm.
Tamaa imeua viongozi wengi. Tamaa, kutamani, anakuwa kiongozi wa shule, anatamani zingine ngazi, yani mtu ambaye hatosheleki.
Mhm.
Anaona hapa nilipo bado. Kiongozi huo amekufa. Kiongozi ni mtu ambaye anaridhika na penye na hatua aliyonayo. Kwa sababu kwa mfano, hauwezi kuwa kiongozi wa shule la msingi utamani kuwa kiongozi wa shule la pili. Sasa utafundisha vya wapi? Vya pili au vya kwanza? Ndio maana utakuwa umesimama pande mbili. Lazima ufurahie kuwa kiongozi wa darasa la kwanza, ufurahie wale watoto ulionao, na baadaye sasa ufurahie tu.
Mhm.
Ndio maana utashughulika na hilo darasa la kwanza. Kuna viongozi wengine wameacha majukumu kwa sababu yuko anafanya yale ambayo sio yake.
Mhm.
Vingine vigezo, asiwe mlevi, awe na mke mmoja, na tena awe ni mtu ambaye anafundisha kwao. Unanielewa pale mtumishi?
Mhm. Mhm.
Kiongozi wa kanisa wa kiroho lazima mke wake amche Mungu.
Mhm.
Lazima mke wake abebe nguo za kiongozi.
Mhm.
Waseme kweli mke wa kiongozi amepita. Ukiona maandiko yanasema wazi, asiyefundisha wa kwake wa nyumbani mwake hafai. Huwezi ukafundisha visuko ni dhambi na wakati wewe watoto wako wanasuka na mke wako. Huwezi ukasema kwamba oh, suruali ni mbaya wakati na watoto wako na mke wako pia anapiga suruali.
No, wanavaa.
Kwa hiyo wewe ni muumini. Kwa hiyo unakuwa mfano nyumbani. Mfano nyumbani. Huwezi kusema oh, msifokee wanawake na wakati unamfokea mke wako.
Mhm.
Mpende, yani unakuwa mfano. Watu wanasema kwa Yesu unaona kiongozi. Sasa uwe ni mtu ambaye unajiheshimu.
Umenifanya nikuulize swali moja. Kuna msemo unasemwa hivi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
Ndio.
Hili neno unaweza ukalitafsiri namna gani? Walitaka kusema nini? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
Ni uongozi. Yoshua alisema hayo maneno, alikuwa kiongozi. Yaani maana yake sio kwamba wao, unajua kuna vitu viwili hapo, nataka watu wanielewe. Ndipo watu leo viongozi wengi wamekwama. Anasema mimi na mke wangu, watu wanaondoka, anasema mimi hamna, mimi nitabaki mimi na mke wangu. Kupitia ile andiko. Makanisa yamebaki ni familia, yeye na mke wake na watoto wake. Wengine wameondoka kwa sababu
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
andiko lile Yoshua hakutimua watu. Yaani kwa mfano ilikuwa ni maamuzi ya kumheshimu Mungu. Hao watu wana Israeli walikuwa wana mambo mengi sana.
Mhm.
Walikuwa na miungu, walikuwa wanatembea na miungu mingi.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaibuka anasema mimi hiyo njia, walikuwa watu wa ajabu sana. Katika kundi ambalo ni gumu ambayo Biblia inazungumza ni wana wa Israeli.
Mhm.
Sasa ilikuwa ni kama kiongozi anaweza kukasirika. Ilikuwa amefika wakati sasa wa maamuzi wa imani. Hapo tunasema maamuzi ya imani.
Mhm.
Imani kwamba mimi na nyumba yangu hatutasuka, hatutapiga bia.
Mhm. Mhm.
Yani ni maamuzi ya imani, lakini sio maamuzi ya dini.
Mhm. Mhm.
Dini utahitaji watu walevi waje, hautasema mimi katika imani wewe unakuwa mfano.
Mhm. Mhm.
Yani kama mfano sema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu, hatutaabudu hao.
Mhm.
Waliabuka watu wasema sisi Mungu wenu hatumjui, hatutamwabudu. Yeye akasema hiyo ni imani. Kwa mfano pale mnapokuwa kanisani panakuja na issue ambayo imani zingine zinakuja, mafundisho mengine yanakuja, inabidi wewe usimame na mke wako kama kiongozi, japokuwa wengine wamekuacha, unasimama imara.
Mhm.
Yaani kusimama imara ile andiko.
Ikitokea kwenye familia wewe na nyumba yako, lakini katika nyumba yako kuna baadhi ambao hawamjui Mungu, je, hilo andiko ukilizungumza mbele ya hilo neno ukilizungumza mbele ya kondoo au ya watu wengine, je, unakuwa umelitendea haki au?
Bo, unajua sisi zamani hapo hii kabila ya wana Israeli ilikuwa sio mchezo kwamba mtoto anakuwa mpagani, ilikuwa haina hiyo hapo. Ndio naona kuna kundi sisi tumechanganya changanya mambo. Unakuta mke anafanya anavyotaka, baba anafanya anavyotaka, anasali, watoto hawasali. Wana wa Israeli ilikuwa haiko hivyo. Ilikuwa ni nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Pende usipende.
Ni kama hivi unazaliwa unakuta ndiye desturi ya kumheshimu Mungu. Sasa huku unakuta tunazaliwa na wazazi wawili, mwingine ni Muislamu, mwingine Mkristo. Kwa hiyo hivi unakuta imani mbili zinatuchanganya, wengine wanasali, wengine hawasali. Sasa maisha yetu anakuaga na sisi tunakuwa na maamuzi tunayotaka. Wana wa Israeli walikuwa sio hivyo. Ilikuwa ni kizazi, yani ni familia. Kwa hiyo hauwezi ukafanya ambavyo ilikuwa ni vigumu sana.
Turudi kwenye ufalme mpya. Unawaambiaje ambao ufalme wao umepinda pinda?
Ni kuwapa pole kwa sababu kiongozi akiharibika, hata Yesu alisema, je, kipofu anaweza kuongoza vipofu? Asema rasha, ni shida. Zote zitaanguka. Si kiongozi, si waumini, wote wako jehanamu. Sasa kiongozi akisimama, jamani, kuanzia leo hamtatoa, hatutatoa. Kiongozi ndio unaona viongozi wengi, unaona makanisa yamefifia kwa sababu kiongozi ukisimama pale unatoa 100, waumini watatoa dola 10. Kwa hiyo unakuta shida ni kubwa nyingi. Kwa hiyo ukitukana kiongozi, waumini watatukana. Utasema ndio kawaida yetu hii. Tunaona kiongozi anaiba, tunaona kiongozi anafanya hivi. Kwa hiyo kiongozi ni jambo kubwa sana. Niwape pole sana. Na sio mmoja, ni wengi. Madhehebu mengi tuna viongozi hewa ambao hawajaitwa, wamejiingiza familia kama hivi nakujua na kuingiza na wamechomekwa chomekwa. Kwa hiyo shida nyingi sana
Na hiyo ndio sababu inapelekea makanisa kuwa na fujo fujo.
na shida kuchomeka chomeka, kwa sababu uongozi ni wito, ni sio vitu ambavyo vinaogota, ni wito ambao wa Mungu.
Hata utawala wa nchi waga inatokea hiyo au
Kuchomeka chomeka, Marekani inaweza kuchomeka Burundi, Ulaya, Ufaransa, hizo nchi kubwa kubwa zinazofanya hivyo.
Yeah. Sawa kabisa, tulikuwa na Mchungaji Hassan kutoka Bowling Green, alikuwa anazungumzia kuhusu ufalme mpya una shida. Kwa hiyo uwe makini na ufalme mpya, unakuja na mambo mapya na skendo nyingine mpya na ishara mpya, kila kitu kinakuwa kipya. Kwa hiyo hiyo changamoto ukae unaijua kwamba ufalme mpya una shida. Ya basi kwa kuhitimisha kipindi, ngoja tumpe neno apate kuzungumza na wadau wa Mpako TV. Karibu mchungaji.
Ni washukuru hawa wapendwa wetu, Mungu awabariki, waendelee kufuatilia. Hili ndio kanisa. Mimi ninafurahi ninapokuja kwenye vyombo hivi, ninazungumza na watu wa Mungu. Kwa hiyo ujumbe wanaopata. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufuatilia, na lingine kusimama imara. Wakina Daniel walikuwa na ufalme mgumu sana, lakini walisimama imara. Wakina Yusufu yuko kwa Potiphar pale kwa yule mwanamke, alisimama imara.
Yeza.
Kwa hiyo watu wasimame imara.
Kabisa.
Kiongozi ni kiongozi, lakini wewe una Mungu.
Yeah.
Kuna Mungu, kuna kiongozi, kuna muumini. Kwa hiyo kuna mambo yako na Mungu, kuna yale ambayo uliyozungumza na Mungu, wewe unayafahamu. Simama imara, kwa sababu kiongozi hatumjui ana makusudi gani nasi. Kwa sababu maandiko yanasema kondoo kumjua mchungaji Kumsikia sauti yake.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana naona na sauti zao hatuzisikii vizuri za viongozi wetu.
Mhm.
Kwa hiyo niwaambie waumini kwamba ipo sauti, yupo kiongozi, wamsikilize Mungu. Pia na hawa ambao wawasikilize na kuwaombea.
Mhm.
Niwaombe wawaombee sana.
Mhm.
Waombee kwa sababu kuna vitu vingine vinavyochanganya wa viongozi.
Yeah. Mhm.
Maandiko anasema, Paulo anawaambia Watesalonika kwamba wasisahau kuombea viongozi ili waweze kutekeleza kuwasaidia vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuombea kiongozi wako ni vizuri. Na wasiwatete.
Yeah.
Kadiri unamteta, kadiri unamwekea petroli, anakuumiza vibaya sana.
Mhm.
Kwa hiyo acha kumteta, muombe.
Mhm. Asante sana.
Wasipambane na viongozi.
Kabisa.
Kuna shida ya kupambana na viongozi.
Mhm.
Kwa sababu kumbuka Daudi alikuwa na Sauli, na Sauli alikuwa kiongozi mpaka mafuta.
Mhm.
Hakupenda kupambana naye.
Yes, kabisa.
Alimkwepa, lakini wasitege kichwa watakatwa.
Mhm.
Unaweza kukwepa. Unasikia kwenye vikao kiongozi anaanza mada vibaya, unakwambia mimi naondoka kidogo, samahani. Unaweza kukwepa ili usilete ugomvi katika ya kiongozi na wewe binafsi. Kuna laana.
Mhm. Mhm.
Kuna laana ya kugombana kwenye huduma ya Mungu. Kwa hiyo na viongozi pia kuna shida, ni waombe watekeleze majukumu yao. Waangalie sifa walizonazo. Tuna sifa mbaya sasa hivi viongozi. Majina yetu yamechafuka kila unapopita kwenye kona. Kuna kipindi, kuna mama niwahi kumtengenezea nyumba.
Mhm.
Akafurahi sana. Akaniuliza, mchungaji, unaabudia kanisa gani?
Mhm.
Nikamwambia kanisa ninaloingia ni kanisa la kwa fulani. Akaniambia hapana, siji. Kule siwezi nikakanyaga kule. Nikasema kwa nini? Alikuwa mlevi huyo mama.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta sifa ya mchungaji. Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Mithali inasema heri sifa kuliko fedha.
Mhm.
Afadhali mtu akunyime fedha lakini aseme yule mtu ni mtu mzuri. Kwa hiyo viongozi lazima tuwe na sifa nzuri. Kuna vitu vingine utakosa, watu watakusema vibaya, lakini hatadumu.
Mhm.
Uongo haudumu, mpendwa. Uongo haudumu. Lakini ukiona kitu kinadumu mwaka, ujue kwamba kiongozi una shida. Uongo haukai hata siku. Patakuja wengine wa kupinga uongo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wawe na connection na Mungu aliyewatuma. Ukiwa na connection na Mungu lazima waumini
Kila kitu kitakwenda sawa.
waumini wataona Mungu aliyekutuma. Na kinacho watu waumini wanatafuta Mungu, hawatafuti kiongozi. Wewe una deliver message tu. Sisi kazi yetu wachungaji ni kuleta ujumbe. Fanyeni hivi, kuwatangazia nyinyi mnachotakiwa mfanye.
Mhm.
Sasa unakitoa wapi kiongozi? Wafanye maombi, viongozi wawe na maombi. Viongozi wawe na maneno ambayo yana munyu.
Chumvi, chumvi.
Chumvi pale.
Yeah.
Mpaka unamwambia mtu mpaka mtu anasema kweli nimemkosea mchungaji.
Virutubisho.
Mpaka mtu anajuta.
Mhm.
Yeye mwenyewe ajute. Sio wewe upambane naye.
Mhm.
Hafu ni waombe viongozi waache mawivu.
Mhm.
Karama Bwana Mungu ndio anatoa.
Mhm.
Anaweza kumpa anayempenda.
Mhm.
Kiongozi sio lazima awe karama ya juu.
Mhm.
Hapana. Kiongozi mzuri, ukiwa na timu, ulishaona timu za mpira, manager anacheza?
Mhm. Hapana.
Hapana. Waende kujifunza kwenye mechi. Wanaocheza mpira wakina Mercy sio manager, sio mabosi, hawana ofisi yoyote, ni uwanjani. Kwa hiyo katika waumini kuna wachezaji wazuri. Furahi kuwa nao. Alafu wa viongozi wawainue. Hasa wainue vijana. Ukiangalia kitabu cha Mungu, Musa alikuwa na vijana waliokuwa wanashikilia mkono.
Mm.
Wakishika mkono
Kazi inaenda vizuri.
wanashinda wana wa Israeli, kwa sababu Musa alikuwa anachoka. Wakaandaa vijana wa nguvu wa kushindilia ule mkono ili huyu bwana mtumishi wa Mungu asichoke, waendelee kushinda.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo vijana na wao wajue kwamba wana muhimu sana.
Yeah. Asante sana kiongozi Hassani mchungaji.
Kutoka Bowling Green, tunakushukuru sana.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.